Dubai, nilinunua kama milioni 35 thamani yake hapa kwa mama Kizimkazi. Hii inaenda na sawa ya roho ya mtu moyo, dhahabu tupu hii hapa.
Hadi nyuma huko tena na saa nyingine.
Dhahabu tupu, unaona mbele saa nyuma saa. Hii hapa milioni 35. Hii hapa nimepewa mkataba toano gramu 16 milioni 26 hii hapa. Sawa, piga hesabu hii milioni 35 milioni 26. Hapa ndo thamani ya vitasa vya Mwijaku vya mlango alivyokopa, vilivyompeleka mahakamani. Unajua sasa hivi ana kesi mahakamani, anadaiwa vile vitasa vya nyumba yake hajalipa. Sawa, na mtakuja kuyasikia hayo. Kwa hiyo mi bado niko juu kwa elimu yangu nilokuwa nayo, najiona hapa mi tayari.
Umesema hiyo ni vitasa vya Mwijaku.
Vitasa vya Mwijaku thamani yake hii moja yenyewe uji karenti 18.
Anasema kwamba vitasa vyake vina thamani sana, lakini Dotto,
Hii hapa karenti 18 ndo vitasa vyake,
Mpe akauze akalipie madeni.
hebu mpe akauze basi.
na ndo nyewe mmwambie aje.
Uko tayari kumpatia?
Nipo tayari kumpatia. Mimi siongeagi uongo. Tofauti na akiongea huko kwenye makampuni yake akiwa anatangaza, haizi kutangaza bila kunitaja mimi ili aende mjini na ule mwenzie mapua. Sasa mimi si fake maisha. Mimi niko live. Mimi anaweza akaja na Baba Levo nikamwambia chagueni gari mnaotaka nendeni. Siwaulizi, nitawaambia tuleteni majina yenu matatu. Sasa ule mmoja mkimbizi ndio hapo itakuwa ngumu. Sijui unanielewa?
Sawa. Ehe, umetuambia pete mbili, ukatuambia saa pia hapo kifuani.
Hapa ndo usiseme. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo milele daima. Hii ndo usiseme. Hii ndo ina hela nyingi sana. Na mimi sina ubaguzi, mimi dini yangu ya Kiislamu, lakini ni madini lazima nivae. Huyu anaochukia chukia, anaonuna ananuna. Na dini haiko hivyo. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Usione mwenzio anafanya matendo hayo tu ukamchukia kisa dini. Wewe utakuwa una dini, utakuwa mnafiki. Mimi Muislamu na nimesoma chuo cha Qur'an, nimesoma madrasa, lakini hii ni mali, pesa, hii ni dhahabu, siwezi kuiacha.
Msoma madrasa kabisa.
Haya sasa, wasanii wangu wa kibongo mnaojijua, mnaopenda magari ya kifahari, hii klasi hapa 2016 milioni 70. Angalia dashboard yake kwanza, yaani ni ufalume, ni ndege, ni magari ya nchi za kifalme. Hii klasi hii hapa sasa nimekuleteni Dotto Magari 2016 milioni 70. Maongezi staki wala nini wala hii fundi kaa mbali mita 100 nitakupiga mkwaju, na hapa ipo hii hapa sasa. Haya ndio magari ya kisanii, magari ya kifahari. Hii klasi 2016 milioni 70 na sitaki maongezi yoyote. Yaani gari ukija jina lako la tajiri limedumu miaka 10. Hii hapa. Yaani huyu ndo nyoka chatu mang'anyu, yaani utelezi chatu. Hii hapa hii klasi. Mambo ya ulimwengu, mambo ya nyumba, mambo ya ndege. Hii kama nani? Kama nani? Milioni 70 2016 hii class. Umetulia namna hii. Milioni 70. Hii sasa ndo Benz. Hii ndo Benz yenyewe ya mwisho duniani. Hii class 2016 milioni 70. Angalia bara lake ndani. Angalia bara lake ndani. Angalia bara lake ndani. Hii class milioni 70 ya 2016 hii hapa. Maongezi sitaki. Angalia dashboard hiyo. Kama TV ya nyumbani kwako. Angalia dashboard hiyo. Milioni 70 hii hapa. Mabrazameni mje. Mabrazameni mnaojijua watoto wa mjini, wakali wa hizi kazi mje. Hii klasi hapa. Milioni 70 ya mwaka 2016. Kwa wale mabrazameni yoyo kweli yani. Brazameni anaokaa apartment ndo aje hapa. Brazameni anaokaa apartment wale yoyo kweli. Hii klasi hapa 2016. Ulimwengu hapa nimekupeni sasa. Hii ndio gari ya kustarehe na ndio gari popote mtu akuzungumzii vibaya, lazima akae pembeni. Hii hapa. Hii kwanza unaendesha kama yai, unailea. Yaani kwanza ukinunua nyumba yako ina lami. Sawa? Sio unainunua hii gari nyumba yako kama mtu fudenke, hii gari ukae nayo. Hii klasi 2016 milioni 70. Maongezi staki. Hii fundi kaa mbali mita 100. Na kichoko. Oya, kama kawaida vita vitani, unaona mambo yametarana kwa mdogo wangu Boni mwenyewe, Boni Mgita, mtaalamu wa hizi kazi. Hapa tunadili na mambo ya showcase tu. Showcase ya design kama hizi. Hapa kama unavyoona showcase ishakamilika, sijui wewe mteja unatakaje. Boni, hebu mwambie maneno mawili yako.
Ah, mimi nachotaka bosi nikabidhi ukuta wako nikutengenezee showcase kama hii.
Bosi nikabidhi nini?
Ukuta wako tu.
Oya, unasikia slogan yake? Vita vitani mdogo wangu, mambo yametaradadi. Huyu ndio bingwa hizi kazi. Vita vitani.
Hauoni manyanya ya kupita.
Kusa kingamuzi nini inakuwa kama hivi, uone nyaya zote zipo ndani, kingamuzi zipo ndani, safi kabisa, ukuta wako unakuwa uko nzuri kabisa bosi wangu.
Oya, unasikia bosi, mkabidhi ukuta wako kama afu uone balaa. Nenda kakae baa nusu saa tu, afu rudi nyumbani kwako. Cheki mambo ya mikaza, shoketi ya nguvu. Unafanya vyovyote unavyoweza, vita vitani tu. Oya, huyu ndio bingwa hizi kazi dogo. Mnaenda wapi nyinyi matajiri? Sasa 24 tu huyu yupo anapatikana, delivered kama kawaida. Tuko Tabata wapi?
Tabata Bima.
Oya, yani hapa tushakamilisha kila kitu, tunakusubiri wewe mteja uje kuangalia ukuta wako. Ulikuwaga hivi?
Kabisa.
Tumemaliza, hatuna mbambamba, tumenyooka. Mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Masaa 24 delivered, simu ziite. Mdogo wenu hapa kaudi tena, zigo hili hapa limeingia. Sogea mpambe. Zigo hili hapa limeingia. Zigo hili hapa limeingia.
Mzigo wa kutosha, kila aina ya rangi
Mabilioni ya hela tumetia, tumewekeza hapa. Hamna kazi ndogo mjini. Si eti mi brand si unaenda kutangaza matangazo makubwa ya nini?
kabisa.
Makubwa kwa Mungu tu ndo makubwa yapo. Tangazo lolote pesa tu, mali imeingia, maisha yameenda. Ndo haya.